Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Antony Blinken aelekea Asia na Ulaya katika ziara yake ya mwisho akiwa mwanadiplomasia wa Marekani. Wakuu wa kitengo cha ulinzi wa rais aliyeondolewa madarakani na bunge Korea Kusini wakaidi miito ya kuhojiwa na polisi. Na Marekani ina mpango wa kuiuzia Israel silaha zenye thamani ya dola bilioni 8. Habari kamili. Washington. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anaanza kile kinachotarajiwa kuwa ziara yake ya mwisho ya kigeni akiwa kwenye wadhifa huo. Blinken anaelekea Korea Kusini, Japan na Ufaransa kuanzia leo. Nchini Korea Kusini ambayo inakabiliwa na msukosuko wa kisiasa kufuatia kuondoshwa madarakani na bunge kwa Rais Yoon Suk Yeol na Japan, Blinken ananuia kuangazia upanuzi wa ushirikiano wa Marekani na mataifa hayo mawili kama sehemu ya mkakati wa utawala wa Biden katika eneo la Indo-Pacific. Mkakati huo kimsingi unalenga kudhibiti malengo ya China katika kanda hiyo, lakini pia kuzuia kitisho cha nyuklia kutoka Korea Kaskazini. Hali ya kisiasa nchini Korea Kusini, hata hivyo, baada ya Yoon kutangaza sheria ya kijeshi na kisha baadaye akaondolewa madarakani na bunge, imezusha maswali kuhusu uimara wa mahusiano kati ya Washington na Seoul. Blinken atakamilisha ziara yake mjini Paris ambako atafanya mikutano na viongozi wa Ufaransa kujadili matukio ya Mashariki ya Kati na usalama wa Ulaya na hasa vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Washington. Utawala wa Rais Joe Biden umeliarifu kwa njia isiyo rasmi bunge la Marekani kuhusu mpango wa uuzaji wa silaha kwa Israel wenye thamani ya dola bilioni 8. Unajumuisha silaha zinazotumiwa kwenye ndege za kivita na helikopta za mashambulizi. Hata hivyo, mkataba huo utahitaji idhini kutoka kwa baraza la bunge na Senate na unajumuisha makombora ya anga yanayotumiwa kujilinda dhidi ya vitisho kama vile mashambulizi ya droni. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani haijazungumzia lolote kuhusu mpango huo. Hayo yanajiri wakati Israel ikiendelea kupambana na kundi la Hamas pamoja na waasi wa Kihuthi wa Yemen ambao wamekuwa wakifanya mara kadhaa mashambulizi ya makombora na droni kuelekea Israel. Juhudi za kidiplomasia hadi sasa zimeshindwa kukomesha vita vya miezi 15 katika ukanda wa Gaza. Seoul. Siku moja baada ya kushindwa kumkamata rais wa Korea Kusini aliyeondolewa madarakani na bunge Yoon Suk Yeol, wakuu wa kitengo chake cha ulinzi wamekataa wito wa kufika mbele ya polisi ili kuhojiwa hii leo. Shirika la habari la Yonhap limesema kitengo cha ulinzi wa rais kimefafanua kuwa mkuu wake Park Chong-jun na naibu wake Kim Song-hoon hawawezi kuondoka katika nafasi yao wakati Yoon anahitaji ulinzi wa kila mara kutokana na hali tete inayoendelea kushuhudiwa. Kitengo hicho kinawasiliana na polisi kutafuta tarehe nyingine ya kuwahoji wakuu wake. Hapo jana, makumi ya wapelelezi walijaribu kwa karibu masaa 6 kumkamata Yoon ili ahojiwe kufuatia kutangaza kwake sheria ya kijeshi mapema Desemba. Hata hivyo, zaidi ya maafisa 200 wa ulinzi wa rais na jeshi walisimama kwenye mstari kutengeneza ukuta na kushikana mikono na kuwazuia wapelelezi waliofika katika makazi rasmi ya rais huyo mjini Seoul. Wakati huo huo, wapelelezi sasa wamemwomba kaimu rais Choi Sang-mok kuamuru kitengo cha ulinzi wa rais kuheshimu waranti wa kukamatwa rais Yoon. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na makamu wake Robert Habeck wameelezea wasiwasi wao juu ya bilionea wa Marekani Elon Musk kuunga mkono chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha Mbadala kwa Ujerumani AfD kabla ya uchaguzi wa Februari. Scholz wa chama cha Social Democratic SPD ameliambia jarida la Stern katika makala iliyochapishwa Jumamosi kwamba ingawa hajashtushwa na kauli za Musk dhidi yake na wanasiasa wengine wa Ujerumani, uungwaji mkono wa Musk kwa chama hicho cha mrengo wa kulia unatia wasiwasi. Shirika la kijasusi la ndani la Ujerumani la BfV linakifuatilia chama cha kitaifa cha AfD kama kikundi kinachoshukiwa kuwa na itikadi kali za mrengo wa kulia Na mashirika kadhaa ya ngazi ya majimbo tayari yamekiorodhesha kuwa cha mrengo huo. Naye Habeck, mgombea wa chama cha kijani katika uchaguzi ujao, amemwonya Musk ambaye ni mfuasi mkubwa wa rais mteule wa Marekani Donald Trump dhidi ya kuingilia uchaguzi wa Ujerumani. Addis Ababa. Maelfu ya raia katika eneo la ndani la kaskazini mashariki mwa Ethiopia wamelazimika kuhamishwa kutokana na kitisho cha kutokea mlipuko wa volkeno. Zoezi hilo linafanyika baada ya mitikisiko kadhaa midogo kushuhudiwa tangu siku ya Alhamis kutoka katika mlima Dofen na kuzua hofu ya mlipuko kamili wa volkeno ambayo inaweza kuweka watu wengi hatarini. Kulingana na idara ya usimamizi wa maafa katika mkoa wa Afar, tope la volkeno linalotiririka kutoka mlima Dofen limesababisha nyufa kubwa kwenye miundombinu muhimu ikiwemo barabara kuu na kuharibu mali. Bangkok. Serikali ya kijeshi ya Myanmar imewaachia zaidi ya wafungwa 6,000 na imepunguza vifungo vya wafungwa wengine. Hii ni sehemu ya msamaha uliotolewa kwa watu wengi kwa wakati mmoja katika maadhimisho ya leo ya miaka 77 ya uhuru wa nchi hiyo kutoka kwa Uingereza. Walioachiliwa wanajumuisha idadi ndogo tu ya mamia ya wafungwa wa kisiasa waliotiwa jela kwa kupinga utawala wa kijeshi tangu jeshi lilipochukua madaraka Februari mwaka wa 2021 kutoka kwa serikali iliyochaguliwa na wananchi ya Aung San Suu Kyi. Televisheni ya taifa MRTV imeripoti kuwa Jenerali Mkuu Min Aung Hlaing ambaye ni mkuu wa serikali ya kijeshi amewapa msamaha wafungwa 5886 kutoka Myanmar pamoja na wengine 180 wa kigeni ambao watarudishwa makwao. Seoul. Wachunguzi wa Korea Kusini wamesema leo kuwa wanakaribia kukamilisha nakala ya kinasa sauti za marubani kutoka ndege iliyoanguka na kuwaua watu 179 wiki iliyopita. Mkanda huo wa sauti huenda ukawa na majibu ya kilichotokea dakika za mwisho kwenye ndege ya shirika la Jeju Air iliyokuwa imewabeba abiria 181 na wahudumu kutoka Thailand kwenda Korea Kusini Jumapili iliyopita wakati ilipotua kwa kasi na kugonga ukuta wa uwanja wa ndege na kulipuka. Wizara ya ardhi ya Korea Kusini imesema kazi ya kukusanya data kutoka kwa kinasa sauti hicho itakamilishwa leo. Mkanda huo wa sauti huenda ukawa na majibu ya kilichotokea dakika za mwisho kwenye ndege ya shirika la Jeju Air iliyokuwa imewabeba abiria 181 na wahudumu kutoka Thailand kwenda Korea Kusini Jumapili iliyopita wakati ilipotua kwa kasi na kugonga ukuta wa uwanja wa ndege na kulipuka. Wizara ya ardhi ya Korea Kusini imesema kazi ya kukusanya data kutoka kwa kinasa sauti hicho itakamilishwa leo. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.